Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo nia na mazumuni yangu mara nyingine tena kuandaa darasa hili, kuandaa video hii au kuandaa audio hii niliyoambatanisha na picha ya pesa mbalimbali, hususan katika masuala yetu ya pesa za kizamani au mali za kale, ambazo pesa zile kuna mwibuko kwamba zinatakiwa, ni kweli zinakuwa zinatakiwa. Ni pesa ambazo kama utasikiliza video hii, fuatilia mwanzo mwisho, pesa ambazo nitauzitaja ndio zinazotakiwa, zingine zote ambazo ziko nje ya mwongozo pesa hizo hazitakiwi. Na pia utafahamu kila kitu kuhusiana na bei, vigezo, process, kila kitu. Lakini kuhusu soko ni uhakika 100%. Mimi nakwambia uhakika 100% kwa sababu soko hilo au katika masuala haya ya pesa za zamani, mimi tangu nianze pesa mbili ambazo ndo tushai kuzipeleka tukapata faida. Ila sasa mchangano wake uko hivi, kabla ya kuzitaja hizo pesa, mfano shilingi 500 hii ya nyati yenye kivuli chenyewe kwa ndani, kama inakuwa original, kwa sababu kuna zingine zinakuwa zina vivuli vya twiga. Sasa kuna wataalamu ile picha ya twiga wanaiondoa, kile kivuli cha twiga yani wanakiondoa na kiingizia kivuli cha Nyerere. Kwa hiyo hiyo inakuwa haitakiwi, inakuwa fake. Lakini kama iko original kabisa, ile pale wakiingiza katika mashine inakuwa inaandika 400, maana yake milioni 400. Katika milioni 400 hiyo process ya soko ambalo tunalouzia sisi, kwa sababu kuna masoko mengi, lakini soko la uhakika ambalo 100% kabisa ni moja. Ndio maana mimi inakuwa sichoki na naendelea kufanya kazi na nitaendelea kufanya, kwa sababu riziki mara moja moja inakuwa inatokea, lakini sio kila mara kila mara. Kwa mwaka unaweza tukauza mbili au moja basi, kutokana na ugumu wa upatikanaji wa hizi pesa, na wengine wanakuwa nazo na wengine mnakuta nazo kabisa, unaiangalia hela hii yenyewe, lakini mwisho wa siku ukimwambia bwana hii sokoni kiasi hiki, unaomba mchanganuo wote, anakuwa sasa anaogopa ogopa, anaona kama atadhulumiwa, kumbe inatakiwa, kumbe hela nyingi zote hizi. Utakuta anakimbia mazima. Mwingine ukimwambia tuonane, anakuwa hataki vitu kama hivyo. Ndio maana sisi leo tunakuwa tunarahisisha, inapigwa pia na tumo WhatsApp. Kama pesa ya noti mfano 500, kuna ambazo zinaonyesha kivuli. Kwa hiyo ikipigwa tu ikitumwa pale tunaiona hii yenyewe. Maana yake hapa nayo tunakuwa tunazungumza kwa swala la soko, lakini wengi wanakuwa wanaishia njia panda. Ukimwambia bwana hii yenyewe fanya mpango wa sokoni, oh sijui anayo mjomba, anayo bibi, anayo nani. Kwa changamoto zimekuwa nyingi, ndio maana sisi ufanikiwaji unakuwa mdogo sana. Utakuta mwaka mzima mnafanikiwa pesa moja au mbili, na ukiingiza katika masuala ya majukumu, masuala ya ujenzi, hamna kitu. Mfano hii 500 inauzwa kwa milioni 400 kwa soko kama soko, kwa sababu sisi tunakuwa na cheni, mfano mimi na kuna mwenzangu ambaye tunasaidiana katika masuala hayo, ambapo sisi ni madalali soko, tunanunua hizo pesa hapana, kwa sababu hizo pesa zinauzwa hela nyingi, milioni 400 mimi sina hela hiyo, labda zaidi nitakupa laki kama utataka, lakini laki moja ninaweza nikakupa. Kwa hiyo namba tu nitazitaja hapo, kama utasema bwana hiyo laki unataka, mimi naweza nikakupa, mimi nikifanikiwa huko au tena anakuwa ya kwangu, ndio kama hivyo. Na hela yoyote ambayo nitahitaji hapa, mtu ambaye atahitaji laki mimi nampa, lakini zaidi ya hiyo sina nini, kwa sababu inakuwa kama itakuwa yenyewe, basi mimi nitakubahatisha, hata kama nitaiona pale kwamba ni yenyewe, lakini kwamba wewe hutaki kwenda masuala sokoni, mimi nakupa laki moja zeni, mimi huko nakokwenda kuwa napajua mimi. Mchangano wake uko hivi. Na mfano ile shilingi 500 inatoa milioni 400, kwa sababu kama nilivyosema kwamba mimi niko mimi na kuna mtu ambaye nasaidiana naye masuala haya ya kifedha. Kwa hiyo kinachofanyika ni kitu kimoja, hizi pesa nalipa wenyewe wazungu. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa wanaangalia chini ya watu kwamba mko watu wangapi mpaka kumfikia mwenye pesa. Mfano tuchukulie mko watu wanne na inatoka milioni 400 mpaka kumfikia mwenye pesa. Wenyewe wazungu wanachofanya wanagawa milioni mia, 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 haijalishi una pesa usio na pesa, wote hela inagawa sawa kwa sawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa pesa ambayo nyingi nyingi kama milioni 100 zaidi inakuwa inatiwa katika masuala ya benki na mambo ambayo yanakuwa yanaenda, lakini kama pesa ndogo milioni 10 hata mkononi unaweza ukashika vitu kama hivyo, na maisha yanaweza yakaenda katika staili hiyo. Lakini kwa mimi kwamba pesa ambayo sisi tuliwahi kupeleka, sisi tulikuwa watu wengi, na ilikuwa shilingi 800, shilingi 500, tulikuwa watu 8. Lakini mwenye pesa yake yeye akasema da, Haina shida, haina shida. Kwa hiyo ikagawika tu pale milioni 50 50, maisha yakaenda. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, unaweza zingine milioni 10 ukazibeba au zote zikatoka katika akaunti, basi unazitoa na hakuna masuala ya kufuatiliwa, sio TCRA sio nini, hayakuwepo. Ndio kama hivyo, na maisha yakaenda. Na kuna tukaiuza shilingi 20 ile ya mwaka 1993, na shukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda. Kwa hiyo hizi pesa sio kama labda zingine hazitakiwi au hizi pesa labda zingine unaweza ukasema labda ni uongo. Hapana, ni ukweli. Kwa sababu kitu kimoja, mtu kama mfano mimi siwezi kuacha kazi yangu au kupoteza muda kuandaa kama hivi video, kushare mtandaoni kitu ambacho sio cha kweli, inakuwa ni uongo. Kwa sababu mpaka unashare vitu kama hivi, basi jua watoto wanapata riziki, watoto wanasoma, maisha yanakwenda. Lakini changamoto hiyo kwamba ni kweli ni iko, changamoto hiyo iko sana sana sana. Hususan sisi tunaonekana matapeli cha kwanza, na mwingine mwenye pesa zake ukimwambia masuala sawa kwa sawa, kugawana sawa sawa, anakuwa anakataa, anakwambia hiyo haiwezekani kwa sababu pesa kwangu mimi afu tugawane sawa kwa sawa, kitu ambacho sio cha kweli. Ndio ikafikia mahala kama nilivyoeleza katika video za awali, kuna mtu akamuita mpaka ndugu zake juu mwanajeshi juu, akasema bwana, masuala kama vipi wewe hutaki sawa sawa masuala kama hayo, basi hii biashara imekufa. Kwa hiyo naye mwenyewe tena ndio haikuuzika tena hiyo. Na masoko kama soko sio eti utakuta limefunguliwa pale kama unavyoona maduka ya unga mna masoko yako pale, unaweza ukakaa uona usilifahamu kama hapa pana soko. Lakini ukienda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakuwa unafanikiwa na maisha yanakuwa yanaenda. Kuna dada mmoja juzi kati akanipigia tena, hiyo nataka kuamini kwamba mambo yapo. Kuna shemeji yake alikuwa na shilingi 500, akaenda maeneo ya posta kwa mpaka pale, mwana bwana, ile pesa ikaangaliwa, hii mbona yenyewe hii. Dalali mmoja akampa namba za simu akasema utanicheki au nitakucheki basi. Wakapeana namba za simu, akawa na ule mzungu, kwa sababu dalali unaofanya kazi hizi lazima uwe na gari. Kuwa na gari kitu cha kawaida. Ukiwa na gari hauna, basi una mpango huo, kwanza una mpango wa kujenga, ndio vitu kama hivyo. Lakini ukiuza kama mbili tatu nne hivi, kama zikubwa kubwa, mfano kama shilingi 500 pesa za King George hizi, kutembea gari kitu cha kawaida. Basi wakaenda akaitia katika ile nani mashine ikasoma 400. Akamwambia bwana njoo kesho ofisini, vitu kama hivyo. Sasa madalali wale wanakuwa wana tabia ya kupeana, yani ile cheni ile. Umeona, bali kitokea kwa huyu na wezie naye anawaalika. Kwa hiyo yule jamaa ile kutokea tu pale madalali wakamfuata akamwambia bwana, huo mchongo katika milioni 400 wewe utachukua milioni 70, milioni 330 ni ya kwetu sisi, ila wao wako wengi. Vitu kama hivyo. Yeye akakataa. Akisema haiwezekani mimi nichukue milioni 70 alafu ingine yote iwe ya kwenu nyinyi, haiwezekani. Labda nyinyi mngechukua 70 ingine yote iwe ya kwangu mimi. Basi ikashindikana pale pale. Kwa hiyo chini ya hao madalali ifahamike kwamba iko wangapi. Mfano milioni 400, labda sengine wapo 6 na yeye mwenyewe wa 7. Wala bwana. Sasa kama vipi angechukua tu milioni 70 kwa mtu ambaye ile pesa, kwa sababu kodi nayo huwezi jua kwamba utaiuzia wapi, zaidi itakaa tu, wajukuu watakuwa wanaiangalia na wao watafariki au wataitupa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akataa milioni 70, anakuambia yani mimi nikamwambia inawezekana labda maisha safi, hamna cha maisha safi, choka mbaya kishenzi, yani ajui hata anachokula. Yani choka mbaya mwenyewe kakataa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayo yanatakiwa ulizike katika masuala kama ya cheni, cheni zipo. Masuala ya cheni yanakuwepo sana. Kwa hiyo masoko kuna mengine hapo yapo posta ndo watu wanatumia, lakini kuna mengine ambayo sasa kuna soko moja sasa ndo tunalitumia zaidi ambayo ndo linakuwa na uhakika kwa 100%. Na kwa hiyo kuwa mikoani kipindi cha nyuma sisi tulikuwa tunatumia nauli, na walikuwa wengine wanakuja, lakini WhatsApp anatumia pesa nyingine na anakuja nayo nyingine, changamoto hiyo. Na mwingine ananitumia nauli anazima simu kimya, nauli na laki, muda mwingine laki na hamsini kimya, kama kijatokea kitu. Sasa tukaona hii sasa ishakuwa changamoto, afu sasa tunapata hasara. Tukasema masuala ya mikoani inakuwaje kama Arusha, tukaona tungoja tuwatafutie masoko huko sehemu ambayo masoko yapo, vitu kama hivyo. Lakini zaidi sasa tunadili zaidi na pesa ambazo ziko kwa karibuni, lakini hizo kwa mbali kidogo ni hivyo changamoto hizo za kupoteza nauli nini nini, vitu kama hivyo. Unatuma nauli afu mtu aji, na kwa nini ni kipengee sana. Lakini walokuwa Dar es Salaam hapa mambo safi, Morogoro karibu, Tanga karibu, Kama unakuwa una userious na mambo, kama upo Tanga basi unaweza ukafanyia mpango hata hiyo nauli, lakini uwe na userious kwa sababu nauli zake ni ndogo ndogo sana. Naam, kwanza twende tuzifahamu pesa ambazo zinazotakiwa angalau kwa uchache. Kwanza kabisa kama hiyo shilingi 500 niloisema ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Pesa ya kwanza kabisa ni shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Hii sokoni zaidi inakuwa inatoa milioni 400. Cash milioni 400. Wazungu ndo wanatoa. Haya, pesa ya pili ambayo inatakiwa ni shilingi 2000 ya simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Pesa ya pili inatakiwa 2000 ya simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Hii sokoni huwa inatoa milioni 18, muda mwingine 12, lakini 18 sio shehe kuiuza. Ila tulitaka ya pili kuuza milioni, ilishuka ilikuwa milioni 12, lakini hatukufanikiwa. Jamaa mwenyewe sijui nini mambo kibao kibao, akaona kama sijui hela ndogo, kama sasa ndio unakuwa unakula hela nini, yeye kufanikiwa, lakini tuliuza milioni 18, lakini hadi sasa hivi ipo katika milioni 18. Haya, pesa nyingine ambayo inaotakiwa ni shilingi 20 ya mwaka 1993. Shilingi 20 ya mwaka 1993. Hiyo kama unakuwa nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakuwa sawa sawia kabisa, na pesa zipo na zinatoka kweli, wala si uongo. Kikubwa unatakiwa uwe na usiriazi na hicho kitu na usiwe muoga, kwa sababu wengi ukitajua hela hiyo inatoka shilingi milioni 400, wengi wanakuwa waoga, wanakaa nazo tu majumbani, wengine wanakuonyesha WhatsApp pale. Mwisho wa siku anayo mjomba, shangazi, anayo nani, anayo nani, wanakuwa na ule uoga wa kutapeliwa. Hapo tapeli hakuna. Kinachotakiwa hapo kwamba riziki ingie na maisha yaweze kwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na pesa nyingine inayotakiwa hii shilingi 20 hii inatoka milioni 200, shilingi milioni 200, shilingi 20 hii ya 93 hii, ila sisi hatujua hii katika masuala ya uuzaji hii shilingi 20 inakuwa inatakiwa zaidi. Inakuwa inatakiwa zaidi, japokuwa zinakuwa zinasumbua, lakini lipo soko ambalo halisumbui. Haya, kuna pesa ile kama sikosei, kwa sababu siko kwenye mwongozo, shilingi 100 ina Masai kasimama, ina ng'ombe 9, mtoto anatambaa anaifuata redio. Pesa hiyo ambayo kuna Masai, kuna ng'ombe 9, mtoto anatambaa anaifuata redio, pesa hiyo inakuwa inatakiwa. Hii hatujawahi kuiuza, mimi sifahamu ina shilingi ngapi, lakini zaidi hizi ukiondoa shilingi 2000 pesa zake na milioni mia mia kwenda mbele. Haya, pesa nyingine ambayo inatakiwa ni pesa ya King George. Ianze na neno King George, acha zile George sisi Stevens, acha sio zile. Ianze na neno King George, huwa haina tundu hiyo, huwa haina tundu, imeandikwa King George basi upande wa kichwani. Nyuma huko kuna simba anapandisha mlima, ndio hiyo. Achana na zile George si Stevens, zile achana nazo, sizo zile, zile ndio zipo nyingi. Yapo inauzwa hela nyingi sana kuliko hata 500, sijui milioni 700, 800. Yaani inauzwa hela nyingi sana kwa nayo ya simba hii. Hela nyingine ambayo inayotakiwa shilingi 1 ya mwaka 1973. 73 hapo kuna mbili. Kuna ile ya muungano ambayo kuna viganja vya mikono nyuma kule, na kuna ile ambayo sio muungano ambayo nyuma ina mwenge, mbele bichwa nyuma mwenge. Ile mbele bichwa nyuma mwenge, pesa hii haina soko sana. Kuna mzungu tu ambaye anakujaga, pesa inakuwa inakujaga tena kwa muda, kama unampigia anakufuata mpaka ulipo. Pesa yake inakuwa 700,000, haina hela nyingi sana. Pia hii ya viganja vya mkono ndio ina hela nyingi sasa, milioni 100 huko kitu kawaida. Hii ya viganja vya mkono kama zipo hizi, basi inshallah mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pesa nyingine ambayo inatakiwa shilingi 1 mwaka 1976. Ya 76 hizi nyuma mbele bichwa nyuma mwenge, 1976 na 1978 na 1979. Hizi zote mbele bichwa nyuma mwenge. Hizi pesa zake milioni mia mia.
Zio original jamani, zisiwe za kuchonga, kwa sababu pesa nyingi za kuchonga. Je, pesa ya sarafu ya kuchonga utaijuaje? Shika elimu hii, huenda na wewe unawezekana kwa kuiangalia tukaijua. Mfano mwaka 1993, mfano zile tisa zinatakiwa zifanane, unene, ukaaji, zile maana yake ni baba mmoja mama mmoja. Ukiona